Washabiki walioko nje wameleta taharuki ya kuwataki viongozi. Tukauliza, je, zingeishia zile zile mbili mkiwataki viongozi? Hapana. Kwa nini mnataka kumpiga kiongozi? Kwa nini msipige wachezaji ambao ndio waliosababisha magoli yakarudi? Mnamfuata kiongozi, kiongozi kosa lake nini? Yeye ndio aletwa boko. Dawa ya Simba inajulikana na shida ya Simba inajulikana.
Haya, tuende kwenye dawa.
Shida inajulikana ni Mo, ile bila kupesa macho.
Shida hiyo.
Shida kubwa kubwa mno ndani ya Simba ni Mo Dewji. Na Mo Dewji asipoondoka Simba, Simba itateseka. Yule mtoto yule jana anamvamia yule. Na ingekuwa na jirani jana ingepelekwa polisi.
Wewe hapa.
Ningepelekwa polisi kwa sababu huwezi kumpiga mtu mzima yule, si mwanae yule. Anampigia nini?
Mjukuu.
Na mpira unaruhusu kumpiga mtu kwa sababu eti timu imefanya vibaya.
No.
Jana watu hizo wakasirika. Sio kwa sababu tumerudi. Kazi waliona kipindi cha kwanza. Alafu ukirudisha nyuma tena timu inakuja kusawazisha, ndio kichouzi watu. Hesabu ziko hivi, sisi hatumo. Hayo ndio ukweli huo, sisi hatumo.
Yaani hiyo sasa haina haja ya kupepesa macho.
Hiyo hatumo. Sasa hivi tujistiki kwa ajili ya ligi.
Una imani na kocha Steve Barker?
Vibaya sana, mpaka half time kanipigia goli mbili.
Kocha huyu.
Huyu huyu abaki kocha wa Simba, aendelee kuwepo ndani ya Simba.
Maingizo mapya
wako vizuri, ndio maana kwamba Simba imeshaini sana.
Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama.
Vibaya sana jana umeona kwa anapiga mpaka visigino.
Chama huyu.
Watu wa jana wameshangilia kipindi cha kwanza, wanaweza kusema ndio ushindi. Ni kipindi kigumu kwa Simba, ni kipindi chake. Lazima akipitie na hutakiwi kukwepa. Uwaga watu wakwepe changamoto, unakabili nini? Changamoto unazikabili. Kwa hiyo ni kipindi kigumu cha Simba, ni kipindi hiki inabidi kipite, maisha mengine yafanyaje? Yaani nini ndio misukosuko yenyewe.
Sawa bwana, leo ni Februari 2. Tunasema ni tarehe 2 leo mwezi wa pili. Siku ya pili baada ya mwezi wa pili, Januari kwisha tamatika. Bwana, ligi ya mabingwa barani Afrika iliendelea weekend iliyopita na Tanzania tuna wawakilishi wawili kwenye michuano ya ligi ya mabingwa, Young Africans na Simba Sports Club. Yanga wao walikuwa Zanzibar siku ya Jumamosi, walicheza dhidi ya National Ahly na wakatoka sare ya goli 1-1. Yanga walikuwa wa kwanza kipindi cha kwanza wakapata goli kupitia kwa Ibrahim Hamad Abdullah Bacca. Walivyorudi kipindi cha pili, ilitokea makosa ya kiulinzi pale ya Yanga, Ahly wakawa wamesawazisha na mchezo umekwisha hivyo. Kundi hilo ni kundi B la Yanga, namna ambavyo linasomeka mpaka sasa, anaongoza National Ahly mwenye pointi 8, anafuata Yanga mwenye pointi 5, anafuata AS FAR Rabat, anafuatia JS Kabylie mwenye pointi 2. Kundi la Yanga limesimama hivyo. Wawakilishi wengine walikuwa ni Simba Sports Club, wenyewe walikuwa jana siku ya Jumapili kwenye dimba la Benjamin William Mkapa ama uwanja wa taifa wa Tanzania wa Benjamin William Mkapa, walikuwa wamewakaribisha wa Tunisia Esperance Sportive de Tunis. Tunachozungumza kwa sasa, inahitajika miujiza tu mnyama Simba aweze kufuzu michuano ya kwenda robo finali. Miujiza pekee ndio inahitajika kwa sababu hata namba zile ukizihesabu ama zile hesabu za calculator ni ngumu. Lakini ukiacha hilo tukio la mchezo kumalizika kwa sare ya goli 2-2, lakini tukio kubwa ambalo limeshika headlines mpaka sasa ni kitendo cha alichofanyiwa mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Ali Mangungu. Baada ya kutoka tu nje pale, mashabiki bana wakamzunguka. Kama wasingekuwa na usalama wa jeshi la polisi, nadhani sasa hizi tungekuwa tunazungumza mengine kutokana na namna ambavyo watu walikuwa wamezamilia, matusi ya nguoni, lugha chafu na mambo mengine mengi kadha wa kadha. Sasa mimi nikasema ngoja nizungumze na mchungaji wa Simba hapa. Yeye ni mwanachama lakini pia ni mnazi wa klabu hii ya Simba na tumeona amepita na timu kwenye maeneo mengi. Kwa pointi ilizonazo Simba mpaka sasa, kundi lao linavyosomeka, anayeongoza pale ni Stade Malien ana pointi 8, anafuatiwa Esperance ana pointi Esperance ana pointi 6 baada ya sare ya jana. Anafuata Petro Atletico de Luanda mwenye pointi 5. Simba anaburuza mkiwa na alama 4. Wapo baadhi ya mashabiki wa Simba wanapiga hesabu wanasema kama nafasi ipo hivi japo ni kiduchu sana. Tumsikilize mchungaji wa Simba aliutazama mchezo. Shida ilikuwa wapi? Waliongoza magoli mawili lakini akaja akarudi yote na bado hata Mwarabu huyu alikosa penalty. Mchungaji, karibu tuzungumzie kile ambacho kilijiri jana, pamoja na kwamba ni unyonge kwa wanasimba, vilio vilitawala, maneno chungu mzima, mwenyekiti akaambulia manusura kupigwa.
Kwa ujumla ni kwamba mechi ya jana ndo maisha ya mpira. Jana kilichotokea ndo mpira wenyewe wa Tanzania, ndio mpira ulivyo.
Yaani ule ndo mpira.
Ndio mpira ule, sehemu ambako unakuwa hutaki unalazimishwa utake. Ndio maana nakwambia mpira una matokeo magumu sana, ndio yale pale. Mpaka half time unaongoza goli mbili, magoli mawili yamefungwa vizuri. Kipindi cha pili watu wanakuja wanasawazisha, afu wanataka kufunga na la tatu. Huo ndio mpira wenyewe sasa. Hasa wenyewe wanakwambia, wataalamu wa mpira wanakwambia hii ndio ladha ya mpira. Hiyo ndio ladha ya mpira. Umeshangilia kipindi cha kwanza, kipindi cha pili mmoja kushangilia wengine. Hiyo ndio raha ya mpira, ndio ilivyo. Sasa ukienda kwa washabiki inauma kwamba tumeongoza goli mbili afu tena baadaye zinakuja zinarudi zote mbili.
Yaani shabiki anapata maumivu
Hapo ni kutofautishia mwanamichezo na shabiki.
na shabiki.
Hao wafia timu na mtu wa mpira. Kuna mtu wa mpira lakini ni shabiki.
Sawa.
Si umeelewa? Ni shabiki ana timu yake lakini ni mtu wa mpira.
Wa mpira.
Alafu kuna mtia huyo anaitwa mfia timu wa pili huyo. Alafu kuna oya oya. Wewe unamjua? Leo kashinda nani? Kashinda Yanga. Yanga mzuri. Leo kashinda nani? Kashinda Simba. Yule mzuri. Ah, mchezaji Mangungu nini? Mangungu aondoke, hajui chochote tu. Mangungu aondoke atuharibia Simba. Yaani hajui chochote. Huyu ndo watatu. Kwa hiyo sasa huyu wa kwanza ni mtu wa mpira. Kwa sababu ni mtu wa mpira, anajua principles za mpira zikoje. Anajua kufungwa ni sehemu ya mpira. Umeona? Anajua kwamba timu inaweza ikaongoza afu dakika za mwisho hata hawajakasalisha dakika ya 90. Ndio sehemu ya mpira. Huyu anajua hilo. Kwa hiyo huyu haumii na matokeo, ila anajua ndio burudani yenyewe ya mpira, inaitwa ladha ya mpira.
Sawa, sikukati kauli.
Na kuna kuhesabia hiyo namba moja hiyo. Namba mbili ndio huyu ambaye anaitwa mfia timu. Yeye hana nyeupe, za kwake zote nyeusi. Umeona? Yeye Simba yake yeye ikifanya vibaya hayuko na viongozi. Simba yake ikifanya vibaya yeye ni kutukana.
Yeye anataka Simba nzuri tu.
Ya Simba nzuri tu. Huyu ni wa pili. Watatu ndio huyu nakwambia oya oya. Yeye akisikia lolote tu yeye anadakia tu. Ndio washabiki walivyo. Sasa kuna huyu wa mpira akikuja kukutana na huyu ambaye ni mfia timu, hawaelewani. Ndio anabishana, huyu anaamua kuondoka zake. Oya oya akikutana na huyu mtu mfia timu wanapigana. Watabishana, watakiana na vitu, utanyoa nywele, nitaweka nyumba yangu, utaweka rahani, utaweka nini. Huyu ndo watatu. Kwa hawa washabiki hao nimekuelezea aina ya washabiki wa mpira wa design hiyo.
Sawa, nakuja kwenye swali lenyewe sasa, swali mama. Ukaona kikosi cha kocha wenu Steve Barker, mechi ikaanza, mkaenda half time mnaongoza magoli mawili. Kwanza timu yako ilikuwa nzuri, bora sehemu gani mkafanikiwa kushinda kipindi cha kwanza
Kwanza ni kwamba kwanza kulikuwa na muunganiko mzuri.
wa timu?
Yeah. Kulikuwa na muunganiko mzuri, mtu asikudanganye, Chama bado alikuwa ni muhimili ndani ya Simba. Jana tumeona jinsi alikuwa anatoa pasi, alikuwa anakifanya, na ukiangalia jamaa anaitwa Gueye, Gueye yule bwana kaonyesha uwezo mkubwa sana.
Alichokifanya Ribase Gueye
Umeona Kagoma akacheza mpira mkubwa mno jana, na ndio maana baada ya Kagoma kutolewa na Nangu kutolewa, Simba ikapwaya na magoli yakarudi.
kupata majeraha.
Wale ndio first 11 ya Simba, na hao ndio walioanza, na mwalimu alitegemea kwamba watamaliza. Kuna watu wa kumaliza game.
Kwa hiyo kwa kifupi, kama unataka kwanza kumtafuta mchawi aliyefanya Simba jana akawa ameaga mashindano, ni baada ya majeraha ya Yusuf Kagoma na Wilson Nangu.
Ndio maana mimi nimekuanzia moja sasa. Nimekuanzia moja ili nije huku. Kwamba Simba ilicheza vizuri pale katikati, mipira ikawa inafika, wakawa wanazidiwa Express Tunisia. Goli la kwanza likapatikana kwa sababu timu ishaonekana kwamba imelemewa, Express Tunisia. Kipindi cha pili kasi ile, goli likalazimishwa likaingia. Zikawa goli hizi mbili.
Mbili.
Simba wakarelax. Wakaona kwa kufunga hizi goli mbili, hao tunaweza tukawafunga kama Oroya.
Oya oya.
Si umeelewa? Kwa kipindi cha pili kilichotokea, bahati mbaya sasa, wale watu walikuwa muhimili, Nangu pamoja na Kagoma, wale watu wakapata injury.
Yena yena.
Wale wamepata injury wakaingiza watu ambao hawakuwa kwenye mfumo, wameingizwa kwenye mfumo kwa ulazima. Sababu mwalimu ukiona first 11 unajua ndio timu ambayo iko kwa ulazima. Ukiona hauko first 11 unajua wewe ni wa ziada. Kwamba kitokea kaumia mtu ndo utaingia. Ikiona kama kapwaya ndo utaingia, lakini kwenye ile first 11 ya mwalimu kichwani we haumo. Ndio kilichotokea jana. Kwa hiyo kitendo cha kuumia wale wawili ni pigo kubwa sana ndani ya Simba. Na pigo hilo likapelekea Simba kupoteza kupata sare.
Ambapo
Na tukakoswa kufungwa kwa sababu beki haikuwa imara zaidi.
nafasi ya Kagoma alichukua Nabi Kamara, nafasi ya Wilson Nangu akachukua Ismaili Ture.
Yeah. Nangu akachukua Ture. Ture. Yeah. Sasa Ture ukimwangalia kwa nahisi ndio mechi kubwa kwake kucheza hizi mechi za kimataifa.
Jana
na kucheza timu kubwa kama Simba Sports Club. Kwa hiyo bado alikuwa na ile shida.
wanaita kihoro.
Umeona ile winga namba 7 aliyeingia, Wakisema Tudusi alivyotusumbua. Alikuwa anaingia mpaka ndani. Huyu mweusi aliingia kipindi cha dakika za la salama, ikabidi umpush kwa sababu ana power. Ndio penalty ile ikapatikana.
Ndio.
Sasa basi tuende kwenye jambo swala la msingi. Swala la msingi, washabiki walioko nje wameleta taharuki ya kuwataki viongozi. Tukauliza, je, zingeishia zile zile mbili mkiwataki viongozi? Hapana. Kwa nini mnataka kumpiga kiongozi? Kwa nini msipige wachezaji ambao ndio waliosababisha magoli yakarudi? Mnamfuata kiongozi, kiongozi kosa lake nini? Yeye ndio aletwa boko.
Mzee Murtaza,
Kwa hiyo kuna ndio kwamba kuna ufinyu wa uelewa ambao ni kwanza tunatia aibu wana Simba. Tunatia aibu sana. Kitendo cha kumwataki kiongozi, kutaka kumpiga ile ni aibu kubwa.
kiongozi wako wa timu.
Kiongozi wa timu kabla hapo alikuwa ni mwema ndani ya dakika 45, mzuri kweli kweli. Baada hapo anaonekana mbovu. Ndio wale familia ilikuwa inaishi vizuri. Baada mtu kupewa dandazi anaonekana baba afai.
Simba ikishinda ya Mo Dewji pamoja na kocha na mashabiki, ikifungwa inakuwa ya Murtaza Mangungu.
Ndio hiyo ndio scenario ambayo tunataka tuitoe. Kwamba haya Mangungu mnasema juzi, haya basi Mangungu jiondoke, anaondoka. Kesho kutwa timu inafungwa sana, kiongozi ataondoka tena. Kwa hiyo itakuwa ni kila siku kiongozi akifungwa ni kuondoka, ni kuondoka, ni kuondoka. Hiyo sio dawa. Dawa ya Simba inajulikana na shida ya Simba inajulikana.
Haya, tuende kwenye dawa.
Shida inajulikana ni Mo, ile bila kupesa macho.
Shida hiyo.
Shida kubwa kubwa mno ndani ya Simba ni Mo Dewji. Na Mo Dewji asipoondoka Simba, Simba itateseka siku zote.
Kuna mwingine sasa ajui, unasema Mo Dewji ndio shida. Shida yake nini?
Na kuja sasa kwenye sababu za msingi. Namba moja, kwa nini Mo Dewji inabidi aondoke Simba? Unakumbuka mwenyekiti wa kwanza wa Simba kabla ya kuja huyu Mangungu alikuwa ni nani? Alikuwa sababu Mkwabi.
Mswedi Mkwabi.
Swedi Mkwabi. Kwa nini alijiuzulu?
Mimi sijui.
Alijiuzulu kwa sababu ya mwenyekiti. Kwa sababu ya Mo, alijiuzulu kwa sababu ya Mo.
Yaani aliondoka kwa sababu ya tajiri.
Ya, tatizo lilikuwa ni yeye. Je, Simba ilisimama? Simba si ndio hii mpaka sisi tunahangaika nayo? Simba mpaka hapo.
Sahihi.
Kama tunahangaika nayo hata Mauya akiondoka Mangungu leo, shida itabaki pale pale. Mimi nimeenda kwenye chanzo. Siku zote unapotaka kutibu tatizo, nenda kwenye tatizo, chanzo ni nini? Kwa nini huyu mtu anajikuna?
Kata mzizi wa fitina.
Kwa nini ajikune? Ngozi, kwenye ngozi kuna shida, hiyo ndio inabidi uiangalie. Mangungu hata kesho atajiuzuru. Matatizo yataendelea. Cha kufanya, Simba sasa hivi inahitaji watu wapya kuanzia mwekezaji. Mwekezaji inawezekana kweli alisaidia Simba kipindi hicho. Kwa leo tulipofikia, pisha watu wengine.
Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba Mo Dewji inatosha.
Yaani ni exactly kabisa. Apisha watu wengine. Yanga hakuna mtu alifanya mazuri Yanga kama Manji. Gari ilikuwa inaoshwa lakini aliondoka.
Na alipendwa.
Sio, umeelewa? Je, baada ya kuondoka si ndio kaja JSM, maisha yanaendelea endelee.
Haya yanaendelea.
Kuna fikra za watu zilikuwa kichwani kwamba bila Mo Simba haiendi. Never, hiyo kitu haipo.
Kuna watu wanaamini hivyo kwamba Simba ni Mo na Mo ni Simba.
Yeah, kuna watu ndio bila na bila Mo Simba haiwezi kwenda. Hiyo kitu naikataa na wao tunaamini kwamba hiyo kitu hakipo. Mo ataondoka na Simba itafanya vizuri. Tunaanza 2003. Mo alikuwepo Simba akaondoka. Katikati hapa Simba ikaenda, akaja 2007. Na pili sasa hiyo nani? Simba bado ilikuwepo alipojiondoa. Akaja 2018. Si umeelewa? Ndio anaingia kina Mkwabi hao.
Kwa wasiojua sasa.
Wasiojua sasa. Anaingia Mkwabi, Mkwabi akashindana na mambo yake anayotaka. Si umeelewa? Ndio akaja Mangungu. Wewe Mangungu yeye akataka yeye ajaribu kuweka mambo sawa. Ndio hao wanaona anashindikana na Mangungu aweze katoka hadharani akasema mashida ni Mo hawezi. Kwa nini hawezi? Anaogopa mpasuko ndani ya Simba utatengeneza tatizo kubwa zaidi ya hili.
Kwa hiyo kwa kifupi, yule baba Murtaza Mangungu yule mzee anapitia mengi.
Vibaya sana. Na angekaa kwenye vyombo vya habari azungumze, kila mtu angemkataa na ni Mo.
Kwa hiyo kuna muda anawahurumia nyinyi mashabiki ambao mnamwataki, yani anawaangalia kichwani, anawatazama, anawahurumia.
Vibaya sana. Ndio maana sasa mimi nakuuliza swali, Mangungu atoe hata 100. Mangungu azai kufungua vikao. Mipango yote kwa upande wa mwekezaji, wao ndio wanasajili mpaka wachezaji. Sasa shida Mangungu inakuja wapi? Sasa leo nimejaribu kueleza ule uhalisia jinsi ulivyo. Na uhalisia huu bila kueleza watu wataendelea kuumia wakitegemea kwamba Mangungu ndio anafanya nini? Ana shida. Ila nimeona kuna baadhi washaanza kujua tatizo liko wapi. Sasa Simba inahitajika wawekezaji watatu. Ye kila siku anapinga, anatakiwa abaki peke yake. Mfumo wa wanachama yeye alipinga wanachama wasiongezwe.
Wasisajiliwe wanachama wapya.
Wapya wabaki wale wale. Sio unaelewa mpaka hivyo.
Ili aweze kuwaburuza wale wale. Huyu Mangungu anataka chama ongezeke, yule hataki. Sasa yupo mwenye nia njema na klabu.
Swali hilo tuandikie kwenye comment hapo, unaitaka Mangungu atoke.
Sasa leo hata hiyo umepata kitu kikubwa kwa ukijui. Ndio maana leo kasema leo kufanya kazi na nani interview na wewe leo. Nakueleza. Mangungu kwa misukosuko ile kesho anaweza kajiuzulu. Tukamchagua mwingine, lakini kwa chini ya Mo bado tatizo bado litatokea. Kwa hiyo inachotakiwa wawekezaji waje watatu kama sheria ya serikali inavyotaka.
Unazungumzia mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu.
Wale hawa
watatu wanaita transformation.
Namba moja ana tabia kususa.
Bosi.
Umeelewa? Anataka abembelezwe. Sasa mwekezaji gani huyo?
Kwa hiyo zile za kikachero kwamba bosi mpaka sasa hivi ni kama hayuko karibu
sana, hayupo na timu. Mangungu watu wanahangaika mpaka anakopa hela za watu. Sio umeelewa mpaka hivi timu imeenda Tunisia unajua iliendeje?
Kuna mtu katoka tu kwa alikotoka anamvamia Mangungu.
Leo anamvamia tu hajui chochote. Ndio kwamba yule mtoto inabidi kama hawatamchukua sheria, mimi nitamkamata Jumatano, nitamkamata mimi mwenyewe. Nitampeleka polisi, nitampeleka mahakamani.
Mtoto aliyemshika shati Mangungu.
Yeah. Yule mzee watu anaipigania timu yule.
Bwana taratibu bwana Mangungu.
Baya zaidi imefikia hatua.
Taratibu bwana mchungaji anafa.
Mechi ya Simba na Yanga, yule mzee wa watu Mangungu yule. Yuko yeye na Muba na Masudi. Mpaka mchana watu wana hela. Wachezaji wanadai mishahara wana mia. Mangungu nani anapigwa simu kazima simu.
Bosi.
Sasa Mangungu watu wanahangaika mpaka anaenda kukopa hela, mpaka tunaambia jamani hela hizi hapa jamani, ngoma ndio kisa cha ngoma kufukuzwa ndani ya Simba. Kwa sababu yeye ndio anaendesha ule mgomo. Fadu anaambiwa hivi hela zimeingia hizi hapa, watapewa baada ya mechi, wanasema tupewe mkononi. Mangungu watu wanaenda wanakopa hela. Tunacheza ile mechi tunafungwa. Kwa Mangungu anajifungia kwenye gari analia.
Au unazungumzia ile mechi ambayo Mangungu anawasha gari Benjamin Mkapa pale, piga starter inakataa kuwaka.
Hiyo mwisho tumefungwa na Yanga mpaka Mangungu analia. Lakini watu hawajui mzee wa watu wanapitia mambo gani.
Unatoka tu nje unamtukana.
Kwa hiyo nikiona vijana kama wale wanafanya mambo kama yale, ndio inabidi wachukue sheria iwe mfano. Lakini mzee anaipigania Simba kuliko unavyofikiria. Anaipigia Simba
Kwa yule kijana aliyochukuliwa jana na watu wa usalama kwamba atolewe kama mfano.
Na yeye aeleze kama kuna watu wengine walimtuma akama wanao akamatwa.
Kwa hiyo huenda ili zengwe lile la kumtikisa tikisa mzee wa watu kwamba huenda kuna watu nyuma yake.
Ndio wanasema hivi kama inawezekana akamatwa waweke, lakini shida kubwa ya Simba ni Mo. Mo atupishe. Ila kuna watu wameinamishwa akili zao, washabiki wa Simba. Wao kila kitu wanajua tu ni Mo, ni Mo, ni Mo, ni Mo. Sasa ikionekana kwa sababu Mungu anatoa watu wake, akimtoa maana Simba itakufa.
Bwana akitwaa.
Akitwaa yeye Simba itakufa. Apishe waje watu wengine waendeshe Simba. Kwanza watu wanakusema kila siku. Si ukae pembeni kama mwekezaji tu mtu mwingine. Kwa nini unang'ang'ania? Haya leo anakwambia tudai bilioni 68. Haya matangazo aliyoweka toka 2000 na ngapi mpaka leo tukimpigia hesabu anatoka.
Toka miaka hiyo.
Toka miaka hiyo. Mahesabu tukimpigia zile mahesabu yote yale. Yule ndo anaionya Simba.
Unazungumzia zile Mo Kola, Mo sabuni, Mo chungwa,
vitu vibaya mpaka tunavaa mpaka huko mgongoni huko kwenye matako tunavaa. Umu anatokea tunavaa. Mimi sikatai kwamba hakuna mazuri aliyofanya ndani ya Simba. Yapo, lakini imefikia hatua na yeye apishe watu wengine. Ni sasa na maendeleo. Uje kuona serikali miaka 5, miaka 10, rais anaenda akimaliza anakuja mtu mwingine. Sio kwamba leo rais aliondoka hakufanya mazuri. Alifanya mazuri. Unapisha anakuja mtu mwingine mwenye changamoto mpya.
Lakini tajiri alishatoka hadharani akasema anaiendesha klabu kwa hasara.
Niachie siasa, si utoke.
Anaipenda Simba.
Anaipenda, si ukae pembeni. Waje watu wengine. Na kama watu wengine waje afanye tupeleke bakuli kuliko maisha tunayoishi sasa hivi. Nasema maisha sasa hivi ni ya kuindana. Maisha sasa hivi ya kupigana shoti. Sasa uniambie kama leo upande wa mwekezaji mtu anatoka hadharani anakwambia kwamba Simba ikifungwa kuna watu wanacheka. Kiongozi huyo.
Kauli ya mwenyekiti wa bodi.
Kiongozi huyo. Anatoka anakwambia baadhi ya viongozi wa Simba wana afya ya akili.
Ndani ya klabu.
Wao waone kwamba kuna shida.
Shida ipo.
Ndio maana mimi naenda mbali nasema hivi upande wa Mo wangetuacha. Atoke tubaki na Simba yetu, tuko razi tuna na bakuli, lakini Simba iwe salama.
Yaani mpitia yale waliopitia Yanga.
Nasema afadhali iwe hivyo na watu watajitokeza wengi tu wenye hela.
Mpita na bakuli Mbagala.
Nasema hivi, watu wenye hela kwa Simba jinsi ilivyotengenezwa wako wengi. Umeona? Wako wengi hata usipokuwepo maisha yataendelea. Lakini kwa kipindi hiki wangetupisha tuendelee maisha. Sasa hivi wanapigishana shoti. Huyu anataka Simba iendelee, huyu anataka ampigisha Simba isiendelee. Hata unafikiri Simba itaenda kweli? Wewe unafikiri kitendo cha juzi kutoka goli 2 half time jana. Alafu kipindi cha pili huyo goli anakuja kurudi, unafikiri cha kawaida kile? Kwa Simba hii Ni miaka mingi Simba hajawahi kufungwa taifa pale kwa design hii.
Kwamba timu imeanza imeperform vizuri.
Dakika za mwisho inakuja mtu wa Tanzania. Unafikiri sawa ile? Kuna watu wanapigishana shoti ndani ya Simba. Ndio wao wanataka waondoke ndani ya Simba. Simba iwe mpya.
Kwamba sio bure, kuna mkono wa mtu.
Mwekezaji aondoke. Basi.
Sasa mwenye hoja aliyosimamia anasema Mangungu atuachie timu yetu.
Nasema hivi, mtu anayesema Mangungu atuachie kitu, hajui chochote maskini, hajui. Ndio hicho nimejaribu kufafanua, simeanzia kutoka 2005, 2003.
Kwa hiyo kama kuna kikundi cha watu wawili wamekaa wanajadiliana kwamba Mangungu lazima aondoke, kwa hiyo ni kipofu anamuongoza kipofu mwenzie.
Hajui na tunamueleza haya. Mangungu hata akisema kesho ameondoka. Akija mwingine si yale yale.
Aya, wewe bwana unamtazama mchungaji swali hilo.
Yamebadilika kitu gani? Kitu gani kinabadilika sasa? Mabadiliko ndani ya Simba ni Mo. Akiondoka Mo, mabadiliko makubwa ndani ya Simba atakuwepo. Lakini akiendelea kuwepo hakuna mabadiliko. Timu ya wanawake mdogo wake ndio yupo. Na ana matangazo yake kule.
No.
Timu ya kubwa ndio ikashikilia. Wanachama haongezeki. Wamebaki wazee watupu.
Kwa hiyo Simba hii kwamba Simba yani
Simba baada ya kugrow, Simba inazidi ku let down.
Kwa hiyo Simba Sports na Simba Queen zote ziko mikononi mwa
Ndio inakuwa kama timu ya familia. Ndio hichi kitu ambacho tunataka tukitoe hicho kitu. Na kuna watu wamewekewa akili hizo. Sisi wachungaji tunajua, wanasema wameinamishwa. Yaani kuinamishwa nini? Vichwa vimeenda hivi. Kila kitu
Kwa hiyo bila maono huwezi kuliona hili.
Huwezi kuliona hilo.
Mpaka uwe na maono.
Mimi sijalogwa ndio maana najua. Wengi sana wamelogwa washabiki wa Simba.
Si mchungaji umeshasema.
Mimi sijalogwa. Yule alichoanamisha washabiki wa Simba kwamba bila Mo Simba yendi. Sio soma mpaka hapo. Mwingine nimeongea jana anasema alikuja yule bado mdogo anasaidia Simba. Yaani wao akili yao ndio hivyo hivyo tu.
Kwamba Mo amekulia ndani ya Simba.
Ndani ya Simba ne. Kwani yeye ni yeye Mungu si atoke aje watu wengine? Kwani bila yeye Simba haitaenda? Makundi sasa hivi yamekuwa ili kundi, ili kundi. Ili napiga shoti, ili napiga. Kwa hiyo Simba haiwezi kwenda kwa design hii, lazima Mo aiachie timu. Mangungu ndio yuko upande wa wanachama na ana uchungu na timu, na ndio maana yeye anaipigania Simba mpaka sasa hivi hapa. Na siku moja Mangungu angetoka hadharani kwa hiyo habari, kila mtu angeziba sikio hivi. Atoke aseme yanayoendelea. Watu wataziba masikio hivi. Kwa hekima yule mzee, ndio maana kutoka kimya. Amekuwa kondoa kafara.
Niliona jana wakati anatoka pale wakati wanaanza kumshambulia mwanzo anasema kwa nini msiwafuate wachezaji wale pale mkawauliza? Mangungu akasema anaambia kila siku mimi tu, kwani timu ya kwangu peke yangu?
Yeye wanamwataka kwa sababu si ndio chairman wa timu. Umeona kama ni chairman ya timu, mwenyekiti wa timu, timu ikifanya vibaya lazima wakufuate, lakini source na tatizo sio yeye.
Mwenyekiti. Watu hawajui.
Hawajui. Sasa hii ni kitu ambacho inabidi watu wajue wana Simba kwamba tatizo sio Mangungu. Hata leo Mangungu anaweza kaondoka. Akasema kuanzia leo nimejiuzuru. Si ndivyo? Kama atajiuzuru kwa chini ya Mo, si yale yale.
Sasa swali langu wakati tunaelekea ukingoni na kuokolea muda wako hapo, watu walikuwa ni wengi sana Benjamin Mkapa. Maanake wanasema usidharau mawazo ya mtu, na hata serikali tunaona kwenye mitaala na nini, wanasema kuna ule uhuru wa maoni ya mtu yaheshimiwe. Wanaosema Mangungu aondoke, na wewe upande wako ikoje?
Mangungu ataondoka vipi? Si ndio nimekupa hiyo fact kwamba Mangungu aondoke, hana kosa lolote, ataondoka vipi? Haya ndio mambo ya Gaddafi. Aondoke nini? Kaka muda mrefu hilo tu basi Gaddafi wakamuua. Sasa hivi wanajuta.
Wanakumbuka lile.
Yaani kuna yani mtu kila kitu unamkataa sababu unajua binadamu jinsi alivyo anaanza kuangalia kila siku amekuchoka.
Ilikuwa paka kuoa Libya, unaoa bure.
Ndio maana wenzetu Waislamu wao wakaamua kuwa na wanawake wengi kwamba ukimchoka yaani ukimchoka huyo wa kwanza, hata wa pili nao umemchoka, hata watatu, hata wa nne.
Wanawake wanne. Basi unaila wewe.
Wakatengeneza na hivyo kwamba unaweza kuwa na mfupi na mrefu, mweupe mweusi, sio ukae nao ukose la kuzungumza.
Utakuwa unanongwa. Oa wote.
Sio sasa hii ndio shida ambayo Simba wanaona. Na Mangungu anamuona kama kila kitu Mangungu, Mangungu. Jamani yule mzee watu kuna siku atajiuzuru, atakaa, tuone Simba yenu mnayo mtakaa.
Yaani unazungumzia kwamba ikifika stage kwamba mtu akupendi inabaki basi tu.
Yaani ana mpaka vijana wadogo wale.
Yaani hata ukimuuliza kwa nini umpendi anakuambia basi tu.
Ukimuuliza mtu kwa nini aondoke? Anasema Simba ifanya. Sababu ni yeye. Anarudi nyuma. Anakwambia tu aondoke tu. Kwa hiyo mpaka yule mtoto yule jana anamvamia yule. Na ingekuwa na jirani jana ingepelekwa polisi.
Wewe hapa.
Ningepelekwa polisi kwa sababu huwezi kumpiga mtu mzima yule, si mwanae yule. Anampigia nini?
Mjukuu.
Na mpira unaruhusu kumpiga mtu kwa sababu eti timu imefanya vibaya.
No, football ni fair play, tunafundishwa kila siku.
Yeye anahusika na nini? Kwa hiyo kuna vitu vya kubadilika. Washabiki wa Simba inabidi wabadilike. Kinacho kuwavamia viongozi. Na sio yeye tu, walimvamia mpaka Mo. Nataka mpige. Kwa sababu Mo yeye anajua kinachoendelea ndani ya Simba. Wao wanamvamia.
Anakijua.
Wanasema eti kwa nini? Wanamwambia kwa nini useme Mangungu aondoke? Kwa nini Mangungu? Ikabidi wamuokoe tena na polisi pale. Mimi jana sijazungumza, sijui Bibi hajazungumza, sijui nani hajazungumza. Kwa kuhofia ukizungumza unaweza kufanya wakakuattack.
Mwenyekiti kaondoka bwana na gari ya Defender ya polisi chini ya ulinzi mkali kutoka Benjamin Mkapa.
Basi hayo ndio yaliyojiri, ila kwa ujumla ni kwamba shida ya Simba ni Mo mwenyewe hayupo, kaka pembeni.
Sawa, tunaondoka, muda wako umeisha mchungaji.
Kana mwingine.
Kwa hiyo Hesabu sasa mpaka sasa zikoje Simba kimataifa? Manake tunazungumza mengi na mtu anataka kujua na huku nako vipi? Bado tumo.
Hesabu ziko hivi, sisi hatumo. Ndio ukweli huo, sisi hatumo.
Yaani hiyo sasa haina haja kupepesa macho.
Hiyo hatumo. Sasa hivi tujistiki kwa ajili ya ligi na Simba ni nzuri
Una imani na kocha Steve Barker?
vibaya sana, mpaka half time kanipigia goli 2.
Kocha huyu
Huyu huyu abaki kocha wa Simba, aendelee kuwepo ndani ya Simba.
maingizo mapya,
Wako vizuri, ndio maana kwamba Simba imeshaini sana.
Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama.
Vibaya sana jana umeona kwa anapiga mpaka visigino wakati watu wa jana wameshangilia kipindi cha kwanza, wanaweza kusema ndio ushindi wenyewe.
Chama huyu umesema pengo lake lilikuwepo.
Jana watu hizo wakasirika, sio kwa sababu tumerudi. Kazi waliona kipindi cha kwanza, alafu ukirudisha nyuma tena timu inakuja kusawazisha, ndio kichouzi watu.
Bwana kwa mwenyekiti mitano tena.
Na aendelee kuwepo ndani ya Simba. Mimi sioni kosa lake.
Murtaza Mangungu.
Sioni kosa lake. Ni kwa sababu timu inafanya vibaya, ndio ile nikakupa mfano sasa na familia ilikuwa inakula vizuri, baada hapo baba akapata kidandas.
Ndio.
Kwa hiyo baba unamuona tena mbaya. Hiyo sio maisha. Baba ni yule yule wakati mnakula vizuri na huyu huyu kipindi ambacho mmekosa na kwetu. Nikaenda kitu kingine. Finali kombe la shirikisho tumecheza. Kwani ilikuwa chini ya nani?
Sawa, we ni Doto sijui Kulwa. Kwa hiyo huyu mwenzio anaenda Morocco kule, Yanga unamuona anaenda
Yanga ana nafasi kubwa ya kufuzu kwa sababu kwa point alizonazo, kwa sababu yeye anahisi anahitaji mechi moja tu.
ya kwenda.
Akishinda mechi hiyo, hata siposhinda hata Dar es Salaam na mechi nyingine.
Akishinda kule kaenda. Ndio.
Akishinda anaenda. Kwa hiyo ana nafasi kubwa. Ni kipindi chake. Sisi tumeona kwenda mara 6 mfululizo Yanga alishindwa. Kwa hiyo inawezekana ndio wakati wake, na mkumbuke hivi tunavyo na wakati wake. Inawezekana ndio wakati wa Yanga aende.
Mambo ya nyakati.
Kitu kinaweza kanyakati.
Kwa hiyo kuna muda kumbe unaweza kuona kwenye macho ya kawaida, lakini kiroho kuna mambo ya nyakati.
Na nikueleze kitu. Hakuna binadamu anayefanya jambo jipya chini ya jua.
Hakuna.
Yeye anafanya kile kitu ambacho tayari yani yeye anafanya kile kitu ambacho tayari kilishapangwa. Hakuna kitu cha bahati mbaya.
Ni maandiko.
Wewe kuwepo Kajenjere hapa, wewe ukusema eti ni moja kwa bahati mbaya. Iliandikwa tukio unazaliwa kwamba mwaka fulani, tarehe fulani nitakuwa na nitaondoka tarehe fulani. Ni sawa na kifo kikifika. Ukifika muda hata kama umekaa hapa studio lazima uondoke. Mwambie alikaa tu pale akakamaa. Au mata akapita sehemu ya hewa.
Maandiko hayo.
Ndio kama nichomekee hiyo kitu kueleza kwamba ni kipindi kigumu kwa Simba, ni kipindi chake. Lazima akipitie na hutakiwi kukwepa. Uwaga watu wakwepe changamoto, unakabili nini? Changamoto unazikabili. Kwa hiyo ni kipindi kigumu cha Simba, ni kipindi hiki inabidi kipite, maisha mengine yafanyaje? Yaani nini ndio misukosuko yenyewe.
Mwenye hasira anatoka nyumbani anakwenda uwanjani kupigana, au bora abakie huko kwa au kama alivyosema Ahmed Ally, Simba hii inatakiwa kuangaliwa na watu wenye roho ngumu.
Kama jana hakuna siku ambayo Simba ametumia nguvu kubwa kama kana Mungu kama mechi ya jana. Lakini mambo yamekataa. Nyakati.
Watu wameforce.
Nyakati.
Kwa sababu umezungumzia namna kuforce ambapo mwenyekiti na kamati na watu wengine, nimeona magoli ya kiuandamizi yale.
Sio nakwambia hivi, nyakati kama zikikukataa hata watu wakukabidhi kipindi chako.
Goli la Kagoma la kuforce.
Jamaa mmoja akaniambia hivi, kipindi chako kama anasema kama sio wakati wako, hata watu wakikukabidhi bwana mabilioni haya hapa. Asubuhi unasikia walipita wezi wakaziba zile hela, wakabaki una kitu kwa sababu sio wakati wako.
Bwana mchungaji anaongea kikubwa sana. Umetusikiliza hapa muda wote ambapo tulikuwa tunachambua. Umesikiliza hapa interview yake mchungaji amezungumzia shida. Cha kwanza anataka mwekezaji aondoke, waje wawekezaji wengine, lakini pia mwenyekiti bwana Murtaza hana kosa lolote, na mchungaji anakuambia mitano tena kwa mwenyekiti aendelee kusalia. Lakini mchungaji anakuambia anafurahishwa na analizishwa sana na kiwango cha form nzuri ya timu kwa sasa namna ilivyo, lakini kocha Steve Barker ana kitu, huyu aendelee kudumishwa vizuri pale ndani ya Simba, ana kitu na kuna namna anaitengeneza timu Simba ile. Lakini Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama, umemsikiza hapa mchungaji anakuambia anapiga paka visigino. Chama hakuwepo ndani ya Simba, yani vitu ambavyo mlivimisi wana Msimbazi, Chama amevirejesha Simba hii ilikuwa inamhitaji tena Clatous Chota Chama, akachambua sana hapa mchungaji. Jina langu mimi naitwa Rashid Kasim, ndo nilikuwepo hapa ambapo nilikuwa naongoza sasa mazungumzo yangu mimi pamoja na mchungaji, tunatazama kilichowasibu jana nini. Wakaongoza goli mbili zikaja zikarudi na Mwarabu akakosa penalty, lakini amekwambia wao tayari mwendo kwa sasa wameumaliza. Ila kuhusu Yanga nafasi bado wanayo. Maoni ya mchungaji kutokana na namna kundi lao lilivyo, namna timu yao inavyocheza. Mimi niseme kwa sasa nakutakia majukumu mema na nikutakie siku njema, wakati mwema pia. Endelea kututazama sisi Kajenjere TV, na kukumbusha ambaye hujasubscribe channel hii, fanya hivyo sasa ili uwe wa kwanza kupata zile exclusive interviews kama hizi. Lakini pia tuko live kwenye vipindi vya magazeti Jumatatu asubuhi. Nitakuwa hapa na mchungaji kila Jumatatu Kila Jumatano na kila Ijumaa nitakuwa naye hapa studioni. Tunamwaga hapa kile ambacho kinakuwa kimetokea wiki hii. Leo si Jumatatu bwana. Jumamosi Yanga atakuwa Morocco dhidi ya AS FAR Rabat. Jumapili Simba atakuwa na Petro de Luanda Angola. Ndivyo ratiba jinsi ilivyo. Lakini wawakilishi kwenye kombe la shirikisho, Azam jana alishinda goli 1-0, wakati Singida Black Star akachezea chuma. Na mpaka sasa Azam kwenye kundi lake yuko nafasi ya tatu. Singida Black Star yuko nafasi ya tatu kwenye kundi lake, na wenyewe bado wanajitafuta. Hivyo hapo mpepeche mpepeche, lakini mwisho wa siku tutajua tu. Wanasema acha inyeshe tuone inapovuja. Nyuma ya kamera mtu ambaye amekutengenezea hii video ama amekupa hii video bora sana namna ambavyo umeitazama anaitwa Kevin Mzungu, ukimuita Kido Mapicha unakuwa umepatia. Kwa kama nilivyosema mwanzo, mimi ni Rashid Kasim, hii ni Kajenjere. Mpaka sasa ni kwache, mpaka wakati mwingine tena tutakutana.